Leo katika taarifa za kimataifa zaidi kuhusiana na majirani zetu ama ndugu zetu kutoka Msumbiji, na kwa ndugu zangu wa mkoa wa Mtwara, naamini kabisa moja kati ya watu wa maana kabisa ni ndugu zetu wa Msumbiji. Bwana, kubwa zaidi siku ya leo ni kuhusiana na Daniel Chapo kuweza kuapishwa kuwa rais wa nchini Msumbiji. Huyu ni rais mpya wa Msumbiji, Daniel Chapo wa chama tawala cha Frelimo ameapishwa bwana rasmi leo kuwa rais wa Msumbiji katika hafla ya fala iliyofanywa chini ya ulinzi mkali mjini Maputo. Sasa kuapishwa kwake kunafuatia miezi kadhaa ya machafuko yaliyosababisha vifo vya watu 300 kulingana na kundi la waangalizi wa uchaguzi la Plataforma Decide. Sasa katika hotuba yake Bwana Chapo ameahidi kuzingatia umoja na kuongoza juhudi za maendeleo kote nchini. Sasa biashara nyingi nchini Maputo zilifungwa bwana, baada ya mgombea urais aliyeshindwa Venancio Mondlane kuitisha bwana mgomo wa kitaifa kupinga kuapishwa kwa Chapo. Sasa Chapo, kama ulikuwa ufahamu, Chapo alishinda uchaguzi uliofanyika mwezi Oktoba mwaka jana kwa asilimia 65 ya kura na kuendeleza utawala wa miaka 49 wa chama cha Frelimo. Sasa Mondlane ambaye aliwania urais katika uchaguzi huo kama mgombea huru alishika nafasi ya pili kwa asilimia 24 ya kura. Aliipinga bwana matokeo hayo akisema yamechakachuliwa. Sasa vyama vyote viwili vya upinzani nchini Msumbiji, Renamo na MDM, vilisusia pia sherehe ya kuapishwa kwa Chapo siku ya leo, vikidai kuwa ushindi sio halali. Sijui umenielewa eh? Sasa moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa kwetu Afrika na hususan zaidi wa Tanzania kuelekea kwa majirani zetu nchini Msumbiji. Jambo limeenda na jambo limekwisha. Endelea kutufuatilia na endelea kuweza kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube, tunatumia Kizuri Digital.